Mimi tanga aanze kubana hizo vitu, kazi yangu iko chini sana, hata niko karibu kufunga. Watu wanunui tena pike, gombe ndio hata ilikuwa kwa siku nauza kama paketi tatu. Sasa hii siwezi uza hata paketi moja kwa wiki ikaisha. Maji saa hii hayaendi, mtu anachukua tu ile kidoo ya kunywa, lakini ukikunywa muguka waweza piga hata maji chupa sita kwa siku.
What's up guys, welcome back to Van TV Media, ZZN TV. Kwa sasa tuko maeneo fulani hapa Mama Ngina, nataka tupige story kiasi. Nataka tuchukue maoni ya wakazi hapa kumwona gavana wetu hapa Mombasa Abdulswamad anajaribu kupigana ujio wa muguka kwenye hii county. Je, kwa maoni yako atafaulu hizi vita?
Mi naona atafaulu. Atafaulu kwa nini? Mimi ni mfanyibiashara Mama Ngina. Kulingana na biashara zangu vile mimi huwa ninauza obits, njugu, maji, niliona kidogo kazi ilirudi chini. Kazi ilirudi chini kwa nini? Kwa sababu hakuna watu wa muguka. Watu wa muguka wamepungua kwa kiwanja. Sinawaambia mimi niko within Mama Ngina. Nimeona percentage kubwa ya watu wenye walikuwa wanachonga kwa hii kiwanja ilipungua.
Hawachongi.
Hawachongi. Sioni wachongaji tena. Sioni wachongaji tena kwa hii kiwanja. Ndio nashangaa walienda wapi? Swali ni je, wachongaji walienda wapi? Mpaka hata biashara zetu zimerudi chini. Mapike, maji ya kunywa, maobits, manini, kazi ilirudi chini. Mimi naona hii kitu itafaulu.
So which means unampongeza gavana ama unamlaumu kwa sababu kazi iliweza kupungua baada ya kubani muguka?
Hata kama kazi imepungua, Mwenyezi Mungu ni nani? Ana uwezo wa kunifungulia mlango mwingine. Bora muguka iwe bandi kabisa. Mungu anaweza kunifungulia mlango mwingine wa kazi. Hadi nifurahie tu, nitauza maji, nitauza mabigji, nitauza maobit. Hiyo kitu iwe bandi kabisa. Mwenyezi Mungu ambaye alinifungulia biashara ya kuuza maji, PK, manini kwa kiwanja, ana uwezo wa kunifungulia mlango mwingine.
Kweli kweli. Asante sana kwa maoni yako. Asante sana kwa maoni yako. Tuna kijana hapa pia naye mtanashati. Mama ameweza kusema mambo yake kuhusu kubaniwa kwa muguka. Vipi brother?
Poa poa.
Kwa majina?
Naitwa Jackson na majina ingine Lord Tulinda. Yeah.
Kuna ili swala la gavana wa hapa Mombasa alijaribu kuban muguka hapa Mombasa, na tukaona pia rais naye akakubalisha muguka kuja Mombasa. Tumeweza kumuona Aden Duale pia ameweza kumrai deputy president aweze kuingilia mambo na muguka kama vile aliweza kuingilia pombe. Je, gavana atafaulu hizi vita za muguka?
Atafauli sana.
Kwa nini?
Vile gavana amesema muguka isiingie hapa Mombasa, mimi nimefurahia sana. Yeah. Sababu hata ukikula muguka na hasa muguka si chakula. Hata ukikula haiwezi kupa pesa, si ndio? Lakini vile hata president huyo Ruto amesema muguka endelee na kuuzwa, hata yeye mwenyewe president, wewe hujui muguka ina test vipi? Hujawahi kula, si ndio? Hajawahi kula. Lakini vile amesema endelee kuuzwa, ni kama ye ni kama anajua muguka iko vipi. Lakini gavana vile amesema muguka isingere Mombasa hapa, iko sawa hata. Mimi namu ako fiti lakini.
Sasa swali, je, hizi vita atafaulu?
Atafaulu gavana, najua atafaulu. Saa hii watu hawachongwi. Saa hii uko safi. Hapa Mama Ngina ukuwa wachafu sana. Muguka peke yake naona ni chafu sana hapa. Saa hii hakuna.
Yes, yes.
Wao watoto wengine saa hii wataendelea kusoma.
Yeah.
Ulikuwa pasente imeenda sana sana kabisa. Mtoto mdogo nampata anakula muguka, hajaenda shule. Just ananunua muguka, mwingine ananunua, mwingine anaenda haina pesa ya kuchonga, anaenda naiba 50 hata mpaka anunue muguka. Muguka si chakula.
Kweli kweli.
Gavana atafaulu. Kwa sababu gani? Kufaulu kwa gavana, ako na ule anaitwa Duale, naye pia ameingilia kwa sababu naona vijana, wanawake, hata hapa Likoni hapa wanawake wanachukua leso nzima ama dera, anaenda kupeleka kwa mtu ambaye anauza muguka. Anauza muguka, mpatie muguka shilingi 50 kwa leso ya shilingi 500 ama 700. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, nimeona huyu gavana atafaulu kulingana na sisi, tena sisi watu wa chini pia tumsaidie, tusimwachie hivyo hivyo. Tukiwa tukimsaidia apigane na watu wa muguka, hatafaulu. Yeah.
Labda ni mikakati gani yenye unahisi anaweza ongezea ili kuweza kufaulu zaidi?
Mikakati chenye naongezea afaulu zaidi, sisi ni watu wa chini. Tukiwa na sisi tukiona mtu wa muguka na ficha ficha huko, na tuende tupikie polisi simu ama tutafute mzee wa mtaa nani, tuende tumuonyeshe, angalia muguka umefitia upande huu. Hapo ndio itakuwa sawa.
Kweli kweli.
Hapo ndio itakuwa sawa kwa sababu yeye peke yake hatajua muguka umepitia wapi. Kwa hiyo sisi watu wa kutembea, unaweza kutembea hivyo kaona mtu anakula ukamwambia, "Eh bwana, tufanye hivi, tupitie huku," tumwambie nani apikie nani simu, apikie polisi mama apikute mzee mtaa achukue hiyo.
Kweli kweli.
Hapo.
Hamtaki muguka kabisa.
Hatutaki muguka.
Je, unahisi gavana atashinda hizo vita?
Gavana ataweza. Abdulswamad atashinda. Kwa hivyo muguka, kijana mdogo kama huyu anunue muguka 30, akuje na tools box 30 bob. Mi nikichimba nikishatoka kutafuta hapa, mgeni atakuja kuniibia ya nini? Kwa hivyo asante gavana na asante Raila Amolo Odinga. Sawa.
Labda ni mikakati gani yenye unahisi gavana anaweza ongezea ili aweze kufaulu zaidi?
Gavana yetu ako sawa na anapamba mambo ya muguka kuisha Mombasa County, sawa. Muguka hatutaki.
Na labda wale viongozi wenye wanaweza kumpinga pale.
Viongozi wenye ambao wanapinga Abdulswamad ni wale wajijui. Mtu akiangalia mambo ya maendeleo pia iko sawa. Lakini mi na support governor.
Kweli kweli.
Na wenye ambao wanapinga Abdulswamad, Abdulswamad ataingia tena 10 tena miaka yake tena.
Swala la muguka, kwanza kama mimi mfanyabiashara wa hapa, Mi naona pale ametukosea.
Yes.
Kwa sababu gani? Mimi niko na duka la kuuza hivi vitu kama pike, maji, soda, na mtu kama hachongi hawezi kutumia hizo vitu. Mimi tangu aanze kubana hizo vitu, kazi yangu iko chini sana, hata niko karibu kufunga. Watu wanunui tena pike, gombe ndio hata ilikuwa kwa siku nauza kama paketi tatu. Saa hii siwezi uza hata paketi moja kwa wiki ikaisha. Maji saa hii hayaendi. Mtu anachukua tu ile kidogo ya kunywa, lakini ukikunywa muguka waweza piga hata maji chupa sita kwa siku. Sasa mimi kwa upande wangu, Bwana Abdulswamad, gavana wetu, pale angalie, sababu mimi kwangu mimi amenikosea. Kazi iko chini sana, na mimi naona hatafaulu. Yeye venye anang'ang'ana ifungwe, mimi nami nang'ang'ana kuomba Mungu ashindwe hiyo vita ili kazi yangu ifunguliwe. Hapo hapo kwa muguka, kuna baadhi ya watu hapa kama anasema, hata kama inasemekana kule Meru ama wapi, watoto wao hawa hawakuli muguka, wale hawa wanasoma sawa, wale wameweka mikakati, pengine mtoto akishika shamba la muguka atakatwa mkono, akifanya nini. Kwa nini huku pia isiwekwe mikakati? Nasema mtu kama anataka mtoto wake, yeye ndio mwenyewe anafaa afanye nini? Amshike mkono, amwambie hiki kitu kibaya, hiki kizuri. Hata ukipandisha ifike 300, kama vile marungi, bado mtoto kama wa kuiba ataiba, kama kudanganya atadanganya, atachukua hiyo fisi, atatumia hiyo muguka. So, kuna baadhi ya watu wamechukua tu milango hapa town, wanauza tu muguka, analipia leseni, yeye pia anasomesha. Sasa wewe ukimfungia, huyo landlord atakosa pesa. Huyo mama mtoto wake hatasoma pia, kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Na uchumi pia, kuna kazi mingi inaleta uchumi hapa, hiyo ya muguka. So Bwana Abdulswamad hapo siona akifaulu. Kwa sababu gani? Yule mwenye kunini mwenyewe rais kule ametoa mpaka shilingi elfu nini, milioni 500, amepatia wale wa nini wa kununua muguka, amewapatia wapande, unaona? Ametoa milioni 500, amepatia wale wapande mbegu. Sasa kama mbegu inapandwa, wao watarajia hiyo kiti itasimamishwa? Hiyo ndio kitu naweza uliza. So pale mi naona aachane naye, sababu Kenya ni moja, hakuna Kenya ya Mombasa, Kenya ya Meru ama ya Nairobi. Nairobi kuko watoto wadogo sana. Kama anasema hapa, basi Nairobi pia na kila pahali watoto wasikule, lakini watoto wale wenyewe nafaa wawekwe sheria. Hakuna kukula muguka, ukipatikana mzazi wako anashikwa. Na wakishikwa, wakimtoa kama mara tatu, mwisho ataachana na huyo mtoto, amwambia, "Sasa wewe fungwa, sababu nimekwambia mara nyingi usikule muguka, sasa mimi nimechoka kutoa na hutasoma tena, upate mzazi mwingine kama mimi si mzazi wako." So akiweka sheria kama hizo, watoto wasitumie muguka, pale ndiye itakuwa imefaa, lakini ukataza watu wote kwamba muguka si nini Mombasa, itakuwa pale amekosea.
Mambo ya muguka, ile kitu mimi naweza kusema, muguka inalisha watu wengi sana Mombasa. Sio Mombasa peke yake, kila mahali, Kenya mzima. So, ile kitu inafaa ifanyike na serikali, Wanafaa watoe kama ni nini ya kufight against muguka.
Songa hapa kidogo.
Ukipatikana wewe ni under 18 unashikisha muguka, unafaa kama ndugu yako wewe na uko na mtoto, unafaa nikushike nikupige makofi nikwambie usikule muguka ama nikupeleke polisi. Lakini isizuiwe muguka ati kwa kila mtu. Muguka inalisha watu wengi, na hii ni kitu ambao kulingana na sheria na nini imekubalishwa mpaka na rais. So kama ni muguka, watu waendelee kushikisha muguka, lakini under 18 ukipata mtu, hata wewe kama ni ndugu yako, ukipata kula muguka kama ni under 18 asishikishe, mpeleke hata kama ni polisi ama mnyang'anye muguka.
Kama kawaida tuko hapa tunachukua maoni baadhi ya wakazi waweze kutuelezea ili jambo la muguka. Je, gavana atafaulu vita dhidi ya muguka? Kama unavyokumbuka waziri Interior Minister ameweza kuingilia pale na kuweza kumrai president, ni kumrai deputy president aweze kuingilia ili swala muguka, jinsi aliweza kuingilia swala la pombe. Je, gavana atafaulu? Jambo vipi?
Salama.
Kwa majina?
Majina naitwa Peter Kudhinga.
Yes.
Mimi haswa upande wa muguka, mimi sioni haja ya kupinga muguka. Mimi mwenyewe situmii, unaona, na ninaishi. Na ukiangalia ukikombea hapa pwani na kule ushago kule bara, kule ndiko inatoka. Sisi tumezaliwa kule, tumesoma huko, si ndio? Na tukisoma ulikuwa unaambiwa uraibu wake, uzuri wake na ubaya wake, unaona? Na wenye wakukula ni wakukula, unaona? So ukipiga hii hesabu ya muguka hapa, muguka inaletwa na idleness, unaona? Wewe huko kazi, umetulia tu hapa. Muguka ni chwani, si ndio? Ni kama 50 hivi, unaona?
Yes.
Uko idle zako pale umetulia. Kitu itakuja kwa akili nini? Uende tu ushikishe pale, utulie, usukume time. Kwa nini huyu gavana asifanye mikakati? Huko Mombasa kuna makampuni mingi. Acheki wale majamaa wenye wanaweza fanya kazi, awafungulie tu majobu huko kwa makampuni, awapee mtu aweze kujituma, unaona? Akuwe ako busy, ukitoka kule umechoka, unaingia zako nyumbani.
Nyumbani.
Wewe venye umetulia tu hapo, una kazi ya kufanya, una nini, una nini, hiyo 50 yenyewe itoshi chakula, wewe utafanya nini?
Kweli.
Inabidi ufanye venye haistahili. Unaona? Haya, tukiangalia hii pande ingine ati anapinga muguka huku isiliwe. Hebu niulize hiyo swali lingine ulikuwa unaniuliza inakaje? Hiyo muguka yenye nasema inafaa kuliwa huku, hii ni choice ya mtu. Unaona? Hii ni choice ya mtu. Wewe utumii, si ndio?
Yes.
Mimi natumia. Wewe ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima. Hata hiyo story na watoto wenye wanaambiwa wanaiba pesa, wanaenda kununua muguka. Nakumbuka nyumbani ukiwa mtoto kulikuwa na sukari, sijui na nini. Ulikuwa ukishikwa unafanya nini? Unapigwa mpaka unajua ule ukweli, hii haifai kuliwa, si ndio?
Unapigwa. Yeah, kweli.
So hii story na anasema, mimi naweza sema kama watoto wamepatikana wanakula muguka, mzazi ajukumike. Juu huyo mtoto anatoka ulikuwa wapi? Na huyo mtoto ako shule. Hiyo shule iko na sheria, si ndio? Iko na sheria za shule kule. So ni wafuatilie. Ukiangalia hata mara mingi huku Coast huwa tunashindiwa mambo ya shule juu ya hivyo. Kule bara unaangalia wanafuatilia. Huku shule huwezi hata piga mtoto. Unaona? So hizo vitu zinakuja na ile tuseme ni kama tu ulegevu tu wa wazazi, vitu kaa hizo.
Kweli.
Na ukiangalia sasa mimi situmii. Kuna majamaa wanajituma kuuza hizi gomba hapa. Juu wao watumii. Unaona? So kila mtu hii Kenya bwana, uko na akili yako ya kuhustle. Unatafuta tu kitu yote bora inaingiza shilingi. Wewe unafanya nini? Unachangamka.
Kweli.
So akibani huku ndo unasikianga huyu msanii alikuwa anaitwa Jaguar. Alisema aje? Maskini atazidi kukua tu pale pale pale.
Pale pale.
Kwa nini? Mbona niambie tofauti ya muguka na miraa ni gani?
Hata sijajua mimi.
Yote si inapoteza usingizi, yote inapoteza.
Kweli.
Ukiangalia hakuna tajiri anakula muguka. Ukicheki ni majamaa tu wako na pesa yao, wametulia. Ukiangalia majamaa wanatumia muguka ni watu wako klasi ya chini. Unaona?
Kweli.
Ni kama tu ukompee bia na maspirit.
Kweli.
Hizo vitu haziendani. So gavana naye pia angalie pia kule kwenye anakaa kwa maofisi zao, pia kuna mabeste zake pia wanatumia ile miraa. Sasa akigusa kule na kule, wao ni watu na vitu zao wametulia, haezi nini. Juu nikiangalia hii yote ni drugs.
Hakuna moja yenye zote zapoteza hizo mambo na usingizi ama mastimu. So niangalie tu venye atafanya, kama ni job angalie majamaa, makampuni ni nyingi. Hii inaletwa na idleness. Hiyo ndo kitu tu yenye naweza sema. Lakini ukibania riski mtu, sasa utafanya mtu akuwe mwizi. Akiwa mwizi utapea polisi kazi. Mara ya mwisho itakuwa ni nini? Ni kuumia huko. Hiyo tu ndo mimi naweza sema. Mimi sioni haja eti ya kubaniwa. Ni waangalie mbinu yenye wataiweka strict iweze kunijua. Hata wakiweka juu, kwani kuiba 300 ni nini kwa nyumba? Si mtoto ataiba tu. Ni waangalie venye itawekwa, lakini sijaona sababu ya kubani mimi. Mimi mwenyewe situmii. Lakini si eti nachangia kuwe, lakini sioni sababu. Wao ni wakae tu waangalie na waache tu story na siasa tu mingi. Hata hii story na kusema, oh, rais, sijui, unajua mnafanya vitu huku. Rais aliwachagua, yeye ni rais wa huku, si ndio? Yeye ndo rais wa county, si ndio? Rais kule yeye aliwachagua wakuwe macho yake, si kumlaumu. So waangalie venye mambo inaweza kuwa. Hiyo tu ndo kitu naweza sema. Si.